Familia ya marehemu Gibson Mbugua inaomba msaada wa shilingi milioni 8.9 ili kulipia bili ya matibabu ya mwendazake. Marehemu ambaye alifahamika kwa kumwigiza kiongozi wa mashtaka kwenye kipindi cha Vioja Mahakamani kilichopeperushwa hewani kwenye runinga ya KBC alifanyiwa upasuaji wa kupachikwa figo mwezi Julai mwaka huu kabla ya kukumbwa na matatizo ya kiafya ambayo yalisababisha kifo chake cha ghafla siku ya Alhamisi. Mwanahabari wetu Yusuf Fara anatueleza mengi zaidi.
Nyumbani kwake Gibson Gathu Mbugua, familia yake bado imegubikwa na majonzi kwa kumpoteza jamaa wao. Mjane wa Gibson, Margaret Gathu, akikumbuka upasuaji wake wa kupachikwa figo uliofanikiwa mwezi Julai mwaka huu ambao uliipa familia hiyo faraja.
When we went back for review, it was on a Friday, he started retaining some fluid and the breathing was not okay. So when we went to the doctor in Parklands, Medhill, they said he had to go back to Eldoret to be readmitted.
Licha ya upasuaji huo, Gibson alipatwa na matatizo ya kiafya yaliyomlazimu kufika hospitalini huku kifo chake kikisalia kuwa kumbukumbu kwa mkewe.
He stayed that on Tuesday, Wednesday, and then on Thursday we were called at around 7. We were told that they've started resuscitating him. By the time we were arriving there, he had given up. So it has been a journey. He has really fought the battle, and the Lord has done what he felt good for him.
Mzee, ungetaka koti iahirishwe uweze ulie ama utaweza kutoa ushahidi?
Kwa wengi alikuwa mcheshi katika kipindi cha Vioja Mahakamani, lakini kwa familia yake alikuwa mume na baba.
He was many things, but for me, he was just my dad. He was the best father a daughter would ever ask for. And the greatest lesson I learned from him is humility. My dad was a very humble man, despite his status.
My best memory, I would say, is when I was in primary school during my prayer day. He watched me acting like he saw his legacy.
He has protected us, he has fought for us, he has given us the best education anyone would give as a father. And that's what he would always tell us, that that's the best gift that he would give us. If I could, I would have even given him my heart for him to survive. But God's plan, God's plan. And I'm forever grateful, Dad, for the love that you gave us, for protecting us, and for being the amazing dad that you have been.
Familia ya Gibson inawashukuru wahisani waliojitokeza kusaidia katika upasuaji wake wa kupachikwa figo, na huku wakitarajia kumwaga mpendwa wao kwa heshima. Familia hiyo inahitaji msaada wa shilingi milioni 8.9 kulipia bili ya hospitali.
It's quite a huge bill, and we would appeal for his civil servant, and if they can just chip in and see that his body is being released to come to Nairobi so that we can arrange for his burial, the family would appreciate so much.
I like for the wananchi and for the public to help us in raising these funds so that we can be able to give a good send-off to Dad.
Our appeal is that the government would come through and help us settle this bill for a man who gave himself to them and to this country, and for Kenyans also. The pay bill is still open for anyone who would like to give him that send-off.
Ili kusaidia familia ya mwendazake Gibson Gathu Mbugua, unaweza kutumia pesa kwa nambari ya MPESA Paybill 247247, nambari ya akaunti 777626, jina la akaunti likiwa Gibson Gathu Mbugua. Yusuf Fara nikiripotia Dira ya Magwiji.